Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, na kama kawaida tunakuletea habari kibao kuhusiana na matokeo humu nchini na vilevile kimataifa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa na uhondo zaidi. Bana, kama umekuwa mmoja wa wale ambao wanafuatilia kifo cha mwanatiktoki maarufu humu nchini ambaye anajulikana kama Brian Chira, utapata kama kuna udambwi udambwi ama shughuli nyingi ambazo zinaendelea kuhakikisha kuwa jamaa huyu amezikwa ama amepata kuzikwa sehemu sahihi. Wahusika wakuu kwenye maandalizi ya mazishi ya Brian Chira wanasema kuwa jamaa huyu ni lazima azikwe ndani ya gaoni, yani sanda yake maalum itakuwa ni gaoni. Sasa kuna wengi ambao wanajiuliza sababu ambazo zinapelekea waandalizi wa mazishi ya Brian Chira kumzika ndani ya joho ama gaoni, tuseme hivyo kama unapenda. Bibi mwenda zake aliwahi sema kuwa akifa ama akiregesha vyombo kwa Muumba watumie gaoni ama joho kama sanda maalum ya mazishi yake. Kuna mchango ambao unaendelea ndio hakikisha kuwa wamempa mkono wa buriani mwenda zake Brian Chira, na duru za kuaminika zinasema kuwa mchango umeshafika zaidi ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo wale ambao wanafanya mchango kwenye mtandao wa TikTok na mitandao mengine wamechanga pesa zaidi ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo ni shughuli ambazo zinaendelea kwenye mtandao wa TikTok na vile vile mtandao wa YouTube. Ikumbukwe ya kuwa kifo cha Brian Chira bado kimebaki kitendawili, ikisemekana kuwa jamaa huyu alikanyagwa na lori ambalo alikusimama. Sasa mwendesha lori aliamua akaenda zake, akamwacha Brian Chira kama ameangamia barabarani. Kama kawaida, usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV hapa YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi. Hii ni sauti ya Mjomba.
Zobu zobu. So tushamaliza kununua gown, iko hapa, suti iko pale, viatu, hizo vitu zote zenye mwanaume anafaa kuvaa kwa mwili. Alafu gown iko hapa. So tushamalizana na ushesi ya shosho. Ni hivyo.
That is perfect.
Yeah. Ngojea kwanza nionyeshe hizi zingine ziko huku. Hizi zingine nazo ziko hapa zote. Kila kitu iko huku. So tushamaliza mambo ya kudress. Haya, iko sawa. Kwa hapo. Mimi sasa niko na matanga.